Ebana, leo mwanajeshi mstaafu kutoka katika taifa la Marekani baada ya kuweza kulipa kisasi kwa watu ambao walioweza kusambaratisha familia yake. Bwana huyu mwamba aliweza kupelekwa gerezani, lakini siku moja alikuja kutolewa na kikundi kimoja ambacho chenyewe kikaweza kumpatia kazi ya kuweza kufanya naye mission ya kuweza kuwasambaratisha watu wabaya wote katika hii dunia. Lakini mtaalamu wetu Jackie baada ya kuweza kufanya nao kwa muda kidogo alikuja kugundua ya kwamba waungwana hawa ndio ambao walioweza kuhusika kuweza kusambaratisha familia yake. E bwana, huyu mwamba atafanya nini? Kitasa kinakwenda kwa jina la Section 8. Lakini kabla sijaendelea kukusimulia hii filamu, nikuletea habari njema kwako wewe mpenzi wa filamu. Endapo utakuwa unahitaji picha nzuri kama hii uweze kuitazama mwenyewe mwanzo mpaka mwisho, e bwana, wasiliana nasi kwa namba yetu ya WhatsApp unaiona hapo juu, au itazame ndani ya description box, na kisha utalipa gharama ya shilingi 1500 pekee, nasi tutaweza kukutumia kwa njia ya WhatsApp. Lakini disclaimer, filamu hiyo inakuwa bado haijatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, bali inakuwa katika mfumo wa HD, lakini pia inakuwa na subtitle. E bwana, baada ya hapo tuendelee na kitasa. Filamu inaanza nchini Afghanistan. Hapa tunakutana na komando mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Jack, bila kumsahau mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Tom Mason. E bwana, hawa waungwana kipindi walipokuwa katika hii mission wakiwavizia wa Taliban. Leo bwana, mission yao inagonga mwamba na hivyo akaweza kuviziwa na hawa waungwana, tukio ambalo likawapelekea kuweza kupoteza wanajeshi waliokuwa wengi, na hapa aliweza kupona mtaalamu wetu Jackie pamoja na Tom Mason pekee. Hawa waungwana baada ya kuweza kurudi katika taifa la Marekani, he bwana, mtaalamu wetu Jack aliamua kuweza kuachana na kazi ya jeshi, na kwa sasa alikuwa anafanya kazi kama fundi magari katika gereji moja iliyokuwa inamilikiwa na gangster wa zamani aliyekuwa anatambulika kwa jina la Ili. Lakini pia mtaalamu wetu Jackie kwa sasa alikuwa ni mume wa mke mmoja pamoja na mtoto mmoja wa kiume. Anaweza kusema ya kwamba mshikaji wetu kwa sasa alikuwa anaishi maisha ya kawaida sana, lakini pia maisha yake alikuwa si mazuri sana kutokana na kipato kuwa kigumu. Ebana, siku moja mtaalamu wetu Jackie baada ya kuweza kufika kazini aliweza kukutana na kundi la magangsta wa Kimexico, watu ambao walikuwa wamekuja katika hii gereji kwa ajili ya kuweza kuchukua mkwanja ambao walikuwa wanamdai mtaalamu wetu Il, lakini Jackie aliweza kuwavimbishia kifua. Ebwana, hawa wahuni wakaweza kumwekea ahadi na kumwambia kwamba watamtafuta na kuweza kumfanyia kitu kibaya. Ebana, Jackie kipindi ambacho alikuwa anarudi nyumbani siku hii ya leo, ebana, huyu mwamba kabla hajaingia ndani aliweza kuonana na yule gangster wa Kimexico, ambapo hapa huyu mwamba akaweza kumpatia maneno makali. Jambo hili liliweza kumtisha mtaalamu wetu Jack na kuweza kuamua kuingia ndani mbio mbio. Ebana, baada ya kuweza kuingia ndani, kitu alichoweza kukikuta ilikuwa ni balaa, kwani hapa familia yake yote, yani mke pamoja na mtoto, alikuwa tayari walishamalizwa. Hivyo hapa Jackie kwa hasira aliweza kuondoka ili eneo na kwenda kumtafuta huyu mwamba na kuweza kulipa kisasi, lakini tukio hili likamfanya huyu mwamba kuweza kukamatwa na kuweza kupelekwa gerezani. Ebana, Jackie akiwa gerezani siku hii ya leo aliweza kutembelewa na mtaalamu wetu Tom Mason na kuweza kumwambia ya kwamba yupo kwenye mchakato wa kuweza kumtafutia mwanasheria aliyekuwa mzuri ili aweze kumtoa ndani ya hili gereza. Lakini Jackie aliweza kumwambia Tom Mason ya kwamba asiweze kujihangaisha kufanya hivyo, kwani yeye yupo tayari kuweza kutumikia kifungo chake kwa sababu watu waliokuwa wanawapenda sana kwa sasa hawapo duniani. Lakini Jackie siku hii ya leo wakati wa usiku, baada ya kuweza kurudi ndani ya selo yake, bwana anavamiwa na watu fulani ambao walikuwa wamevalia vinyago na kuweza kumchukua. Mwamba anakuja kuamka akiwa amezungukwa na waungwana ambao walikuwa wanaongozwa na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Sam Ramsey. Huyu mwamba yeye alikuwa ni askari ambaye alikuwa anafanya kazi na jeshi la taifa la Marekani, lakini pia anamwambia mtaalamu wetu Jackie ya kwamba ameweza kumtoa katika gereza ili aweze kumpatia kazi kwenye kitengo chake ambacho kilikuwa kinajulikana kwa jina la Section 8. E bwana, mtaalamu wetu Sam Ramsey akaendelea kumwelezea mtaalamu wetu Jackie ya kwamba kitengo hiki hakitambuliki na serikali, kwani kitengo hiki kimeweza kutengenezwa kwa ajili ya kuweza kumaliza watu wote ambao walikuwa ni tishio katika hii dunia. E bana, na Jackie baada ya kuweza kupewa maelekezo yote, misheni yao ya kwanza siku hii ya leo ilikuwa ni kuelekea katika taifa la Mexico, ambapo hapa walikuwa na kipengele cha kwenda kumaliza magenge mawili ya wahalifu, na Jackie pamoja na bibia aliyekuwa anatokea katika kitengo cha Section 8 walifanikiwa kuweza kufika mpaka Mexico na kuweza kufanya kazi yao walioweza kuagizwa. Lakini mtaalamu wetu Jackie licha ya kuweza kuchukua lile faili, alifanikiwa kuweza kuacha watoto wa kike ambao waliokuwepo katika hili tukio, sababu aliamini ya kwamba walikuwa hawana hatia yoyote ya kuweza kuangamizwa siku hii ya leo. Lakini kitu hiki bwana, baada ya kuweza kurudi kwa bosi wake aliweza kufokewa vikali, sababu mtaalamu wetu Sam Ramsey alimwambia ya kwamba hatakiwi aweze kumwacha mtu yoyote akiwa hai. Hii ikamshangaza sana mtaalamu wetu Jackie na kuona kwamba hii inakuwaje, kwani lengo lao kubwa ni kuweza kuwamaliza watu wabaya. Sasa inakuwaje leo hii anaambiwa ya kwamba aweze kuwamaliza kila mtu aliyekuwepo katika eneo la tukio? Mtaalamu Mtaalamu wetu aliondoka na maswali mengi, lakini bosi wake aliweza kumpigia mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Rocky, na huyu mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la Rocky siku hii ya leo tunakutana naye katika hoteli moja bwana. Huyu mwamba baada ya kuweza kuingia humu ndani alifanikiwa kuweza kumaliza kigogo mmoja ambaye alikuwa kalala na warembo. Kisha huyu mwamba aliweza kuwatoroka maaskari polisi pasina kuweza kutumia nguvu yoyote bwana. Lakini tukiachana na Rocky tunarudi kwa upande wa pili kwa mtaalamu wetu Jack. Siku hii ya leo bwana, pamoja na timu yake waliweza kupewa kazi kutoka kwa mtaalamu wetu Ramsey ya kuelekea katika sehemu moja kwa ajili ya kwenda kummaliza seneta, na aliambiwa kwamba yule mwamba alikuwa na digital file ambazo mtaalamu wetu Ramsey alikuwa anazihitaji, lakini pia waliweza kuambiwa kwamba yule seneta alikuwa anafanya kazi nyingi ambazo zilikuwa ni za kihalifu. Hivyo hii timu bwana iliweza kufika mpaka katika sehemu ambayo seneta alikuwa anafanya mkutano, ambapo hapa bibie alifanikiwa kuweza kuingia mpaka kwenye control room na kuweza kuchukua yale mafaili. Lakini kwa upande wa mtaalamu wetu Jackie, yeye alifanikiwa kuweza kukimbiza gari la mtaalamu wetu seneta, lakini baada ya kuweza kumfikia huyu mwamba aliweza kumwambia ya kwamba aweze kumsamehe kwani yeye bado anategemewa na familia yake. Jackie akiwa bado anafikiria familia yake aliyoweza kuipoteza, huku akiwaza na kujiuliza aweze kummaliza huyu mwamba au la. Bwana, ghafla huyu mwamba aliweza kumalizwa na mmoja kati ya vijana ambao aliokuja nao mtaalamu wetu Jack. Jambo hili lilifanya mtaalamu wetu Jack aweze kujiuliza maswali mengi, lakini pia akagundua kabisa kwamba hiki kitengo kilikuwa sio sahihi. Lakini wakati wa jioni bwana, kipindi ambacho mtaalamu wetu alikuwa na mawazo mengi huku akimuwaza mkewe pamoja na mtoto wake, bwana, linaingia kundi moja la kijeshi. Hapa tunaliona kabisa likiwa linahitaji kuweza kumfanyia kitu kibaya mtaalamu wetu Jack. Limeweza kutumwa na nani? Bwana, tutapata majibu hapo baadaye. Lakini mtaalamu wetu Jack alifanikiwa kuweza kutoroka hili kundi na kuondoka hili eneo, na safari yake ilimpeleka moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi mtaalamu wetu Tom Mason. Jack baada ya kuweza kufika hapa aliweza kumuuliza huyu mwamba kama alishawahi kusikia jina la mtaalamu wetu Sam Ramsey, lakini mtaalamu wetu Mason alikataa na akamwambia kwamba hajawahi kusikia hilo jina, lakini pia akamuonya mtaalamu wetu na akamwambia kwamba kama ni kitengo ambacho kinafanya kazi kwa siri sana, hivyo utakuwa upo katika matatizo makubwa. Hapa mtaalamu wetu Jack akamuomba Mason aweze kumpatia kiasi cha fedha, lakini pia ampatie silaha ambazo zitamsaidia kuweza kukabiliana na hawa waungwana. Bana, huku mtaalamu wetu Jack akijiandaa kuweza kukabiliana na hawa waungwana, lakini pia upande wa pili mtaalamu wetu Ramsey pamoja na huyu bibie wakaamua kuweza kumpigia simu mtaalamu wetu Rocky na kumpa taarifa zinazomhusu mtaalamu wetu Jack na kuweza kumpatia kazi ya kwenda kumtafuta na kumwangamiza. Hivyo Jack akiwa mtaani hana habari bwana, siku hii ya leo mtaalamu wetu Rocky aliweza kufika na kuanza kumshambulia mtaalamu wetu Jack, lakini Jack bwana alifanikiwa kuweza kumtoroka mtaalamu wetu Rock na safari yake ilimpeleka moja kwa moja mpaka kwa mtaalamu wetu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Il, mtu ambaye alikuwa ni bosi wake wa pale mwanzoni kipindi ambacho alikuwa anafanya kazi katika hii gereji yake ya kuweza kutengeneza magari. Lakini akiwa hapa bwana, mtaalamu wetu aliweza kuvamiwa tena na kundi ambalo lilikuwa limetumwa na mtaalamu wetu Sam Ramsey likiongozwa pamoja na huyu bibie. Kundi hili bwana, mtaalamu wetu Jackie pamoja na Il walifanikiwa kuweza kuliangamiza, lakini kwa msaada mkubwa kutoka kwa huyu bibie ambaye aliyoweza kujitambulisha na kumwambia mtaalamu wetu Jackie ya kwamba hakika hata yeye mwenyewe afurahishwi na matendo ambayo bosi wake anayafanya, hivyo anahitaji kuweza kujitoa kwenye kitengo cha Section 8. Hivyo hapa huyu bibie bwana akaanza harakati za kuweza kumsaidia mtaalamu wetu Jack kwenda kumpeleka sehemu ambapo anapatikana bosi wake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Sam Ramsey. Lakini akiwa nje ya ngome, bibie pamoja na mtaalamu wetu Jack kabla ya kuweza kuingia kwa mtaalamu wetu Sam Ramsey, bwana, mtaalamu wetu aliweza kuzimishwa na anakuja kuamka amezungukwa na mtaalamu wetu Sam Ramsey bila kumsahau bibie. Kumbe bwana, yule bibie alikuwa anamchoresha tu mtaalamu wetu Jack na alikuwa bado anafanya kazi chini ya mtaalamu wetu Sam Ramsey. Lakini pia mtaalamu wetu Sam akaamua kuweza kumuita mtaalamu wetu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Mason. Hii iliweza kumshangaza sana mtaalamu wetu Jack. Hapa ndipo akatambua ya kwamba kumbe mtu aliyeweza kushika na kuweza kuiangamiza familia yake alikuwa ni mtaalamu wetu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Sam Ramsey. Na kipindi ambacho mtaalamu wetu Sam Ramsey alikuwa anampatia pesa kamanda wetu Mason kwa kazi nzuri aliyoweza kuifanya, bwana Mason aliweza kuomba na kuelekea msalani, lakini safari yake ilimpeleka moja kwa moja mpaka sehemu ambapo alipokuwepo mtaalamu wetu Jack. Na baada ya kuweza kufika hapa, bwana alimfungulia na akamwambia ya kwamba alikuwa yupo kwenye mission ya siri ya kuweza kukiangamiza kikosi cha Section 8, lakini misheni hii imeshindikana kuweza kukamilika kutokana na mtaalamu wetu Jack kuweza kufanya tofauti na jinsi ambavyo alikuwa ametarajia. Hivyo hapa mtaalamu wetu baada ya kuweza kumfungulia akamwambia ya kwamba inabidi wafanye kazi ya kuweza kushirikiana kukiangamiza hiki kikosi. Hivyo hapa varangati likaanza kati ya kundi la mtaalamu wetu Sam Ramsey bila kumsahau mtaalamu wetu Mason pamoja na mtaalamu wetu Jack. Katika haya mapambano bwana, siku hii ya leo tunampoteza mtaalamu wetu Mason, lakini pia mtaalamu wetu Jack Jack alifanikiwa kuweza kumwangamiza yule bibie pamoja na kikundi cha mtaalamu wetu Mason. Na Mason pindi alipokuwa anajaribu kuweza kuhitaji kukimbia katika ili eneo kwa kutumia gari lake, bwana kuweza kufika mbali, kwani mtaalamu wetu Jack alifanikiwa kuweza kumkamata na kumwangamiza. Lakini baada ya kuweza kurudi nyumbani, bwana uso kwa uso aliweza kukutana na mtaalamu wetu Rock. Hapa mkono ukaanza kati ya watu hawa wawili, lakini mtaalamu wetu Jack alifanikiwa kuweza kumwangamiza mtaalamu wetu Rock. Na hapa mtaalamu wetu Jack akaamua kuweza kufunga safari ya kuondoka katika taifa hili la Marekani. Bwana, hapa ndio tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.